Lete simu basi.
Mimi sio boya kiasi hicho, sawa? Kama hujui kupita hizo njia, tafuta watu wa kuelekeza uzipite vizuri.
Wewe ukiujua huu si tunaujua ule. Alikuta mjanja eti. Kitu imebaki kwenye trash.
Poa vipi?
Safi mzee.
Mzima.
Kalia chuma tondoke. Hii inatosha hii. Nilikuta mjanja eti.
No. Na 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 na. Naona mazinzo nilijua ni ndoto mwenzenu.
Kalisi, samani, kwani shemeji yako ana shida gani? Maana kuna muda nilikuja nikagonga hapo nije kuangalia movie, alivyonikoromea, alivyonifokea, hata simuelewi alikuwa na shida gani.
Yaani kweli kimuonekano ni kama yupo sawa kwenye akili yake, lakini kuna tu ni stress za maisha zinamchanganya, au kaka kamzingua, si unajua tena masuala ya ndoa.
Habari zenu jamani.
Salama kwema kaka.
Fresh. Hivyo ndo Kalisi?
Ya, mimi ndo Kalisi.
Ah. Nikwambie kitu jamani. Ah, mimi ndo naitwa Lizo. Ni mume halali wa Shadia kama unavyomuona. Na msemo wa henga unasema kwamba mke wa mtu sumu. Lakini pia hao hao wahenga wakaenda mbali zaidi na kuongezea kwa kusema kwamba ukila cha mbwa basi huo unaambiwa. Ni hivyo tu. Tena baadaye. Tunasema aje?
Kumbe mapenzi hayana mwenyewe, unaipenda sio? Kumbe mapenzi hayana mwenyewe, kila mtu anaumizwa. Mapenzi, mapenzi yanaumiza, mapenzi yamenifika mwenyewe.
Shem, mbona uko hivyo? Sikia Shem, jitahidi basi uwe na kiasi, unajaribu kuzuia hiyo hasira yako. Unafikiri utakaa mpaka lini? Upasi kuwa hivyo shemeji yangu. Sawa mamangu?
Unavyoongea yaani kama vile wewe sio chanzo haya yote. Sikiliza Kalisi, nilishakwambia, na kama huna kumbukumbu, basi mimi ni mtu wa kutunza mambo yangu. Nilishakwambia nitagombana na ulimwengu mzima kama tu wataingilia furaha yangu. Nimeshamalizana na Shadia. Muandae Wilfrida kisaikolojia, maana mbele yake nipo na nyuma yake pia nipo.
Nilikuthamini, nikakupa imani, umeniona ndezi, penzi umeligawanya.
Usiniumize nikachukia kupenda, nishaumizwa penzi langu likaenda.
Umeshindaje mke wangu?
Una shida gani? Mbona uko hivyo? Una matatizo gani Skola? Mbona sikuelewi?
Naongo, hivi mbona nikiongea kitu hata kama ni cha muhimu, yani hakikusumbui hata kidogo?
Skola, ni kipi unachokiongea sasa hivi mimi nikashindwa kutekeleza? Mbona kitu unachokiongea sasa hivi mimi nakutekelezea? Shida nini?
Umeona sasa? Jana mimi na usiku tuliongea nini?
Skola, mimi sio malaika. Mimi ni binadamu. Katika mambo 10 uliyozungumza, hata kama siyakumbuki, lakini ni lipi muhimu ambalo unaliona wewe ambalo mimi siitekeleza limekufanya katika mazingira kama haya? Hebu naomba uniambie.
Kweli tabia ni kama ngozi, haibadiliki. Yaani ukumbuki chochote ambacho tuliongea.
Skola, kwani unazunguka? Hebu niambie basi nijue shida nini? Mimi sihitaji ugomvi na wewe.
Okay, sawa. Jana usiku nilikwambia kuhusu mdogo wako ana mahusiano. Asubuhi umekaa naye umeongea naye, sijasikia ukigusia chochote. Yaani hujamkohoa, hujamwambia chochote. Zaidi tu umeongelea mambo yenu ya siku zote ya kutiana moyo, kila siku kutiana moyo tu.
Kwa hiyo mke wangu, unataka kuniambia hilo ndio limesababisha unichukie, ukose furaha? Alafu naomba nikwambie kitu kimoja. Yule ni mtu mzima, pia ni mtoto wa kiume. Siwezi kumchunga kama mtoto wa kike. Alafu kitu umeniambia jana tu, mimi siwezi nikakurupuka. Ni lazima nipate muda wa kufanyia uchunguzi hili swala. Ninahakikisha mahusiano yake alionayo na huyo mwanamke kama ni sahihi kwake, mimi nitampa ushirikiano. Lakini kama sio sahihi kwake, basi niko radhi kupinga hilo ambalo yeye analifanya.
Nilikuthamini kwa imani,
Kuna kingine zaidi ya hicho?
Unahisi kuna lingine ambalo nataka?
umeniona ndezi, penzi umeligawanya.
Usiniumize nikachukia kupenda.
Brother, kwanza kabisa nikuombe samahani kwa kupotezea muda wewe kuongea na mimi hapa. Lakini pia watu husema kwamba ashakum si matusi. Unajua muda tunaongea pale, kuna mambo ambayo umeyazungumza ukweli kabisa, nimebaki njia panda. Sikuelewa dhima na maana na kusudi ya maneno yale. Samahani, unaweza ukaniambia kwamba ulikuwa na maana gani?
Karis,
Naam brother.
naweza kuuliza kitu?
Yeah, niambie.
Una mke?
Hapana, sina.
Ulishawahi kuoa kabla?
Sijawahi kuoa.
Aha, ndo maana. Hata nikwambie kitu kama kijana mwenzangu. Unajua mke anauma sana. Tena hasa atapomkuta mwanamke huyo ana mwanaume au ana mahusiano na mwanaume mwingine. Lakini pia acha nikwambie kitu kimoja. Unajua mke wangu mimi nampenda sana. Na sipo tayari kumuona akiwa na mwanaume mwingine au kumpoteza, ingawa namuona machoni mwangu.
Lizo, upo sahihi, lakini mimi sina mahusiano na mkeo, sio mtu wangu, na wala hatuna mapenzi yoyote zaidi ya ujirani tu.
Karisi, mimi sio mtoto mdogo, lakini pia ingekuwa zaidi ya ujirani tu, isingekuwa mnafikia mwafaka wa kuanza kutumiana SMS za kusifiana. Na vile vile jinsi ambavyo nilivyowakuta pale, nimekuta tofauti na watu ambao ni kama mnajuana au mna mahusiano. Mimi kama mke wangu namuonea wivu na nampenda sana. Lakini pia cha kuongezea, siku nyingine ikikukuta una mazoea na mke wangu, ama zangu ama zako, kwa utachagua wewe.
No. Na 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 na. Naona mazinzo, nilijua ni ndoto, mwenzeni wamenikuta mazinzo yamenifika na tamani pala myakuta mbele na unagiza nikitazama mwanga hafifu sijui rana taficha wapi sura yangu mimi yeah. Si ulaumu moyo kukupenda, lakini penzi mbona danger, siwezi ruhusu kukupenda.
Mke wangu, mbona hujalala mpaka saizi?
Mi nitalala tu.
Sasa utalala saa ngapi wakati muda unazidi kwenda? Mimi sijakuzoea hivyo. Mara nyingi mimi ndo wa mwisho kulala. Sasa nashangaa wewe imekuwaje? Alafu mbona kama haupo sawa?
Hamna, mi mbona niko sawa tu babangu. We lala, mi nitalala.
Alafu mimi nakujua vizuri, sijakuwa jana. Inaonekana kama kuna kitu kinakusumbua na hutaki kuniambia. Hebu naomba uniambie basi, acha kujitesa kiasi hicho.
Mume wangu, kweli kuna tatizo ambalo linaninyima sana amani na furaha humu ndani, lakini naogopa kukwambia kwa sababu nahisi nitavuruga tu.
Mke wangu, ni jambo gani hilo ambalo unazungumza kiasi hicho? Au kuna tatizo lolote ile ambalo linaendelea baina yako na shemeji yako?
Hapana, wala sio mimi na shemeji yangu, na wala halihusiani kabisa na shemeji. Naomba nikikwambia mume wangu, usijichukulie sheria mkononi na usiwe na hasira sana.
Sijakuelewa. Niambie kwa nini pani kwa kitu ambacho nisichokijua? Na ni jambo gani kubwa hili ambalo unazungumza kiasi hicho? Hebu naomba acha kuzunguka zunguka. Niambie shida nini?
Mume wangu, tatizo ni Steve, ananitaka kimapenzi.
Kumbe mapenzi hayana